Nitabariki kazi za mikono, sio nitabariki kazi ya mkono. Nitabariki kazi za mikono, manake ni mingi. Ni aibu mtu kutegemea mshahara mmoja. Unatengeneza mazingira ya kuja kusumbua watu na kufa mapema baadaye. Hii huwa na washauri zaidi wafanyakazi wa serikali, lakini pia maafisa wote wa Tanzania. Usalama wa Taifa, TAKUKURU, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, JWTZ, magereza, uhamiaji na Jeshi la Polisi la Tanzania. Usitegemee mshahara peke yake, hujapewa mkono mmoja wewe. Hata bunduki haishiki kwa mkono mmoja. Mjegeje unashika kwa mikono miwili hivi. Mwanadamu amepewa mikono miwili. Ukitegemea fursa moja utaaibika tu, sababu mshahara hautoshi. Na wewe una mipango, unazaa mtoto mmoja ada milioni 2, una watoto 4, mshahara 600,000, utawasomeshaje hawa? Na ziko kazi za kufanya wewe kama afisa zitakazokusaidia wewe kutokuwa na usumbufu kwenye majukumu yako. Wewe ni afisa, muda wote unaenda kwenye mission, miezi 9 sijui. Sasa miezi 9 afu nafungua duka la chakula. Duka unakuwa ulifuatilie kila siku. Ziko biashara, ni biashara za kufuatilia, zinahitaji uangalizi wa kila siku. Ehe, lete daftari, ehe, mauzo, huyo nani, okay, 200,000 ngano, sukari, sawa, vodka, okay, na hii hapa viberiti, Niki amenunua viberiti 9 sijui vya nini, mishumaa, okay. Mnapiga mahesabu jioni. Sasa uko mission au wewe ni polisi, umehamishwa, umepelekwa, ulikuwa na duka da, umehamishwa, umepelekwa Mtwara. Mtwara hujakaa vizuri, umehamishwa. Sasa utawezaje kufa biashara? Kanuni yake lazima ufanyeje? Ufuatilie na uwe karibu. Kwa ziko biashara za kufuatilia karibu na ziko biashara za kufuatilia mbali. Hasa nini nakushauri kama afisa wewe? Kanunue kiwanja mbali kama shamba, jenga. Haya maeneo yote ya Salasala, haya yote haya yalikuwa ni maeneo ya nini? Ya wanajeshi. Hata hapa niko mwanajeshi. Majirani zangu hapo wote, haya maeneo yote ni wanajeshi. Hapo kona kwa Mbowe, Mbowe yule ni mzee, ni mwanajeshi yule. Hata alivyofariki Mzee Magufuli alikuja hapo. Ukienda mbele ni Waitara, ni mkuu wa nani wewe? Mkuu wa majeshi mstaafu. Ukienda chini kule magereza, rafiki yangu kule, mzee wangu kule. Kwa hiyo maeneo yote haya unaona yamezungukwa na wanajeshi, yalikuwa ni wanajeshi. Lakini tukiangalia karatasi ya manunuzi 40,000, kiwanja iko kinauzwa iko hapo bilioni 1. Karatasi nasoma 40,000, leo 2024 kinauzwa shilingi ngapi? Bilioni 1. Sinza lilikuwa pori. Kwa hiyo mimi askari na kushauri tafuta eneo mbali, alafu anza mradi wa kujenga taratibu taratibu. Acha kukimbilia gari. Haupo wewe ni askari, hauko duniani kushindana na raia. Timiza ndoto zako ili uje uyafurahie maisha yako baadaye. Tafuta biashara wewe kama afisa ambayo haitakukeep busy kila siku kutaka kujua kinachoendelea. Ila ukiwaweka wapangaji, manake mnakutana miezi 6 au ndani ya mwaka mmoja, ni wapangaji hao. Kwa utakuwa umerelax, unastaafu umerelax. Biashara ni kanuni ya ufuatiliaji. Wewe unataka ukae kambini miaka 50, ustaafu upewe kikokotoo, eti kikokotoo iko ndo ukichukue ukaanzishe biashara ya nyanya. Afisa huyu OCD wa zamani huyu anauza nyanya, utagombana na raia tu, utaona maisha ni magumu, utauza vitu vyote, unakufa vibaya. Kwa hiyo nakufundisha hapa ndugu yangu, ni lazima ujue kwamba Mungu hajakubariki wewe, hajakupa mkono mmoja, amekupa mikono mingapi? Mikono miwili. Kwa hiyo lazima ufanye kazi unaoifanya kama ni serikalini au ni afisa, lakini lazima uanzishe kitu kingine ambacho kitakuja kukupush baadaye ukianza kupungukiwa nguvu. Na katika maisha kuna kitu kinaitwa hela ya dawa. Mungu anasema nitabariki kazi za mikono. Kwa hiyo kila mkono wako una nini? Una baraka. Kwa hiyo lazima ufanye, anasema kuna baraka ya mashariki na baraka ya kaskazini. Kwa hizo baraka zote Mungu ameziweka ndani ya mikono yako.